Jumbe utumishi na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi na kanisa. Tunapozungumza utumishi na kanisa, ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha. Sisi watu tuliokusanyika hapa ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichotuleta hapa ni utumishi. Ndio wanasema utumishi huwezi kutenganisha na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi ni tofauti na utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema Biblia imetaja kwamba sisi tu watumishi, tu watenda kazi pamoja na Mungu. Sisi sio watumwa. Tunaposema utumishi ni jumla ya kazi zote afanyazo mtu huku akitazamia ujira au mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumla ya kazi zote anazofanya mtu, lakini katika kufanya kazi hizo mtu huyo anatazamia ujira au mshahara. Ukienda nje, wapo watumishi wa umma au watumishi wa serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana miongozo, ana taratibu zake ambazo anataka kufuata. Tunaposema miongozo ni pamoja na maisha kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza mtumishi wa umma, anatakiwa awe na muonekano fulani, sio jamani? Wale wa maafisa utumishi watakuwa wanajua kuna kitu ambacho unaweza ukaonekana kikakupotezea sifa za kuwa mtumishi. Kwa mfano, aule pale ukaingia pale hospitali getini, akaingia ni daktari yuko chakari, si ndio hivyo? Yaani ameelewa, ana sifa tena kwenda kuhudumu kutumika? Hapana. Au kaingia hata kuvaa, kuna namna unatakiwa uonekane. Unaweza ukaingia wakakwambia hapa sio mahala pako, ukapoteza sifa ya kuwa mtumishi. Kwa na sisi kama watumishi pamoja na Kristo, kuna namna tunavyopaswa kuenenda, kuna namna tunavyopaswa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuendelee, lakini maandiko yametutambulisha kwamba sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Na sharti la kwanza ni kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa kuwepo kwako asubuhi ya leo, Mungu analo kusudi.